Yaani hapo mimi mpaka sasa hivi huwa sipati jibu.
Wanasema Hamas ana nguvu, Santiago.
Hamas hana nguvu.
Kwa wanaosema Hamas ana nguvu wanakosea.
Wanakosea sana. Amezitoa wapi? Hamas hana ndege hata moja ya kivita.
Wanasema wanatumia silaha ambazo wanatengeneza wenyewe.
Unajua Mpoki, nikwambie kitu. Kila mtu ana mtizamo wake, alafu ni kama ushabiki fulani. Hamas hawana nguvu dhidi ya jeshi la Israeli. Hiyo mimi nataka nikwambie, hawana nguvu, hawana. Sawa. Mimi katika mtizamo wangu, mimi kama mimi ni mtizamo wangu. Unaona? Sasa hivi Gaza bado ipo?
Gaza kwani imeenda wapi, Santiago?
Gaza imeshapata kichapo cha hatari pale. Pale hamna kitu pale Mpoki. Tukubaliane na hiyo. Ila mimi sitaki kunani sana huko. Mimi najua kwenye mtizamo wangu hawana nguvu.
Wanasema kwamba Hamas hawahitaji mabomu, hawahitaji mandege, hawahitaji masilaha mazito mazito, hawahitaji silaha nzito nzito Hamas ili kupambana na adui.
Sawa.
Baadhi ya wafuasi wa Hamas, yani wale waandamizi wa Hamas, wanasema kwamba Hamas kupambana na Israeli, Hamas hawahitaji kitu chochote kile.
Wanataka kupambana na nini sasa?
Yani wao kama Hamas hawahitaji silaha nzito,
Sawa.
hawahitaji mabomu ya nyuklia,
Sawa.
hawahitaji nini, hawahitaji sijui madege,
Sawa.
hawahitaji, yani wao watatumia silaha zao wenyewe, hawahitaji yani wao kuingia vitani hawataki kuwa na madude makubwa makubwa, hayo hawahitaji hayo.
Sawa.
Ndivyo wanavyozungumza ndugu yangu.
Sasa watapambana na nini? Mwenzako ana madude makubwa makubwa na anakupiga. Sasa wewe unapigana na nini? Na tunajua vita ya sasa hivi kwanza ni ya akili, alafu kitu kingine ni ya teknolojia. Jambo la tatu ni masilaha mazito mazito. Rusha kombora upangue.
Ndio.
I say Mpoki.
Sasa Santiago, wanasema wao wanapigana jihadi. Wanapigana nini? Jihadi. Ndio maana hawahitaji sana madege na bomu manini, sababu wao wanapigana vita ambavyo ni jihadi.
Ndio.
Kwa sababu gani, Santiago? Jihadi ni vita ambavyo wanapigania dini kwa ujumla wake. Kwa wakifa wao ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu,
Sawa.
kwa sababu wanapigania haki. Wao wanasema ni wanapigania haki,
Basi sawa, hatuwezi kuwapinga hapo.
kwa ni thawabu kwa Mwenyezi. Kwa hiyo ndio maana hata walivyoambiwa wajisalimishe wakasema kwamba yani kwa Hamas kujisalimisha, Hamas kama Hamas kujisalimisha, hicho kitu, hilo jambo halitakaa litokee mpaka Yesu anakuja.
Na alitotokea kweli, mtu akishasema anapigania dini, kujisalimisha ni jambo ambalo haliwezekani.
Ndio.
Anaweza kujisalimisha kweli.
Kwa hiyo kama wamesema kwamba wanapigania dini, kwa maana kwamba hawawezi kujisalimisha, hawawezi kujisalimisha hata siku moja.
Sema hii vita inaenda kuchukua muda mrefu.
Na pia vile vile wamesema kwamba ina maana Israeli akiendelea kushambulia Gaza, basi hakuna mateka hata mmoja wa Israeli atakayebaki salama.
Mm. Mm. Hilo linawezekana
Hakuna mateka hata mmoja atakayebaki salama, ndugu yangu Santiago. Lakini
hilo. Mm.
kule ulimwenguni kwenye grupu kule,
Mm.
kwenye grupu la baba wa kivita na historia ya dunia,
Mm.
kule kwenye grupu
Mm.
kule wako watu
Mm.
ambao wanaamini kabisa
Mm.
Hamas wameshinda vita.
Sawa
Wanaamini kabisa Hamas tayari, Hamas wamekwisha kushinda vita, tayari wameshashinda vita.
sawa.
Wanaamini kabisa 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 kwamba Israeli safari hii ameingia pabaya, yani amelikoroga au yani ameingia pabaya safari hii Israeli.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo wanaamini
Mm.
kabisa kwamba Israeli kwenye hivi vita hawezi kushinda. Bwana mmoja akasema kwamba Israeli hawezi kutoboa, Israeli hawezi kutoboa, lakini hoja yangu ni kwamba
Sawa. Mm.
Israeli hawezi kutoboa, kwani anatakiwa atoboe mara ngapi?
Mm. Sasa sisi kwa nini tumbishie?
Santiago. Kwa hiyo tumejiuliza mimi na ndugu yangu mmoja,
Mm.
hatupendi kinachoendelea Mashariki ya Kati, hatuungi mkono unyama unaofanywa na Wayahudi,
Mm. Mm.
hatuungi mkono unyakuzi wa maeneo mengine ya watu wa Palestina,
Mm.
hatuungi mkono manyanyaso yoyote yale yanayofanywa ndani ya Palestina.
Mm.
Ila
Mm.
unapoingia vitani
Mm.
lazima ujipange.
Sawa.
Na pia vile vile ile Gaza ni mali ya Umoja wa Kimataifa, yani UN, kwa sababu ndani ya Gaza kuna kambi za wakimbizi 8, kambi za wakimbizi 8, kwa sababu 80% ya watu wa Gaza ni wakimbizi wa ndani ya Palestina.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunajiuliza Santiago, hivi Hamas walivyoenda kuvamia kule na kuua watu wale 1400 na kujeruhi watu wengine 1100, wengine 300 na kuteka watu 240, ina maana Hamas hawakujua matokeo yake, hawakupiga mahesabu kwamba nini, yani hawakupiga gharama ya kile ambacho wamekifanya.
Mm. Mm.
Na maana Hamas hawakupiga kwa sababu Santiago, sasa hivi dunia nzima watu wengi, oh, Israeli anaua watu wasiokuwa na hatia, anaua watu wasiokuwa na hatia.
Mpoki. Mm.
Tunajiuliza, sawa, kwa maana hawakupiga gharama, hawakujua.
Na Mpoki,
Naam.
kwa kweli mi naona tusiwabishie sana, kila mtu ana mtizamo wake na kila mtu atakuja kuona kwamba hapa pananifaa, hapa panifaa, lakini ukweli Wayahudi wapo wanawaua sana Hamas,
Ndio.
wanauawa Palestina, tukubaliane na hilo.
Wanaua ndio wa Palestina.
Na
Wanaua, maana sasa hivi wamefika 20,000 sasa hivi.
20,000 na bado wanaendelea.
Wamefika sasa hivi 20,000, yani ambao wameuawa wako 20,000 mpaka sasa.
Unatangaziwa 20,000 na bado ni wale watu wa kuhesabiwa. Kuna watu wengine hawahesabiki, wako chini ya vifusi, ni wengi mno, majeruhi.
Majeruhi wengi wamefika 50,000 kwenda 60,000 sasa wa Kipalestina. Haya.
Israel.
Israeli wanasema kwamba wanajeshi 3,000.
Mm.
Taarifa za upande wa pili, taarifa za upande kutoka upande wa Hamasi wamesema wanajeshi 3,000 wamekwisha uawa, mpaka sasa wa Israeli.
Mm.
Alafu 5,000 ni majeruhi mpaka sasa wa Israeli. Lakini taarifa ambazo zimetoka kutoka Wizara ya Ulinzi ya Israeli nasema kwamba wanajeshi waliokufa wa Israeli ni wanajeshi 100 tu. 100 tu. Ila majeruhi ndio wengi zaidi.
Vita ni propaganda.
Majeruhi ni wengi zaidi. Lakini sasa unafahamu kabisa Santiago, vita vikiwa vinaendelea hauwezi kujua upi ni ukweli upi ni uongo.
Ndio.
Tutakuja kufahamu ukweli, tutakuja kufahamu uongo wa hali halisi pale Mashariki ya Kati baada ya vita kuisha baadaye. Ni kama vile huko nchini Urusi na Ukraine. Wengi wanakadiria kwamba wamekufa wanajeshi, jumla wanajeshi waliokufa ni kama wanajeshi 1,500,000 mpaka sasa ambao wamekufa, lakini wengi zaidi ni upande wa Ukraine ndio wamekufa wengi zaidi. Majeruhi tu Ukraine wanajeshi wamefika 500,000 na au ni majeruhi tu 500,000 na waliokufa tu wamefika 400,000 na bado upande wa Urusi hivyo hivyo, lakini bado vita vinaendelea. Kwa huwezi kuwa na taarifa kamili, huwezi kuwa na ukweli kamili. Na pia vile vile kama ulivyotukumbusha hapa kwamba vita ni propaganda, kweli kabisa vita ni propaganda. Kosa ni wewe, ni wewe uziamini propaganda au utafute ukweli, kwa sababu sasa hivi propaganda ndo zimegeuzwa kuwa ukweli. Kwa tunaamini propaganda, tukiamini ndo ukweli, kumbe sio ukweli, ukweli umefichwa. Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, wapo watu wanaamini Hamas anashinda, sawa, hamna shida. Wako watu wanaamini kwamba Israel anashinda, sawa, hamna shida. Lakini sisi wengine huku tunasema kwamba katika vita hamnaga mshindi.
Sawa.
Katika vita kuna malengo peke yake,
Sawa.
kuna malengo na sio ushindi. Malengo yakitimia habari ndio imeishia hapo. Malengo yasipotimia basi pia habari inakuwa imeishia hapo. Kwa mfano, malengo ya Israel na Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuwaondoa ama kuwafuta Hamas pale Gaza, kwamba kwa hatua kadha wa kadha ambazo zimefanywa na Hamas ni moja kwa moja kwamba Hamas hawafai tena kuongoza Gaza. Hivyo Marekani, Umoja wa Ulaya na Israel wanataka Gaza waingie watu wengine, waongoze watu wengine na sio Hamas. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Israel ilisema wazi ya kwamba tutahakikisha tunawafuta Hamas wote ili kundi hilo lisiendelee kuwa kitisho tena kwa taifa la Israeli. Hivyo wanafahamu kwamba hatua hizo za kuwaondoa Hamas wote zitachukua mwezi, miezi miwili, mitatu au miaka. Wanafahamu pia katika kuwafuta ama kuwaondoa Hamas wote kuna gharama kubwa sana. Lakini Hamas wakisikia kauli ya kufutwa wamekuwa wakicheka, pengine wakibeza, na mwisho wa siku tunasema kwamba kwa sababu wameamua kumalizana, kwa sababu wameshindwa kukubaliana, basi mimi ni nani na Santiago tupingane nao?
Sawa.
Acha wamalizane. Acha
Wamalizane.
wamalizane. So wameamua kumalizana.
Ndio.
Acha wamalizane ndugu yangu Santiago. Kwa hiyo Santiago kuna mengi katika mengineyo. We amini hivyo hivyo, kwa maana kuamini ni kuamini. Kuamini nini? Kuamini ni kuamini. Kwa sababu ukiambiwa Hamas anashinda, we sema sawa.
Ndio.
Ukiambiwa Israel anashinda, sema sawa kabisa.
Sawa.
Sawa. Wache washinde, ni vizuri washinde. Ukiambiwa hivi na hivi sawa. Kwa sababu wameamua kumalizana wao kwa wao. Wameona njia pekee ya wao ni kumalizana. Mimi na wewe Santiago ni nani tuingilie kati?